Hapa wanaita Malaikat. Hebu tuicheki kama kawaida, Perfect DJs sambamba na team Red Line, tunazidi kusonga mbele kama hivi. Ewana, mwanzoni tunaonekana kuna kifaa au kuna kitu kama kimondo, mithili ya kimondo kinashuka kutoka juu kudondoka chini, lakini hapo tunamkuta bibi mmoja akiwa kuna mjukuu wake, wanaonekana kama vile kuna watu ambao wanawakimbiza. Kwa hiyo bila shaka wanahitaji kuweza kuokoa maisha yao, lakini bibi wakati yuko na mjukuu wake angali wao bado anazidi kukimbia. Inaonekana upande wa pili kile kimondo kinazidi kushuka. Huyo anasema tazama, ni wale pale bwana wanaita Malaikat. Kama kawaida ndani ya Universal Production, jumba la burudani, habari inazidi kuwa ya mjini zaidi. Bahati au bahati iliyokuwa mbaya, bibi anakuja na kuweza kugongwa, basi mjukuu wake anakuja kupata, kwa sababu mjukuu wake angali ni kipofu yeye. Kwa hiyo bibi anakuja na kuweza kumpoteza mjukuu wake. Wanaita Malaikat naitambulisha kutoka ndani ya mikono salama The Red Line sambamba na The 5G Studio ndani Universal Production. Nazidi kuwa ni ukweli. Bibi anajaribu kumwita Adhika. Adhika ndio jina la huyu binti, lakini binti haonekani, maskini ya Mungu. Wakati hawa watu wanazidi kuweza kumfuatilia binti. Bila shaka wana uhitaji mkubwa huyu binti. Anasema embu twendeni mbele. Wakati kile kimondo kinazidi kudondoka, bibi anajaribu kuweza kuita Adhika. Adhika jamani, uko wapi? Binti yuko hapa. Maskini kipofu, Mungu anamsaidia moja kwa moja, anajizuia katika hili eneo. Hawa anasema sikiliza, hakikisha unampata awe mzima au amekufa. Lakini wakati kile kimondo kinakuja na kuweza kudondoka katika moja kati ya sehemu za maji pembezoni kabisa mwa binti ambapo alikuwa ameweza kukaa. Binti anasema yeye Mwenyezi Mungu,
Lindungilah aku dan nenek aku.
Mwenyezi Mungu, mimi ni kiumbe dhaifu sana kwa upande wako Mwenyezi Mungu.
Tiada kekuatan selain kekuatanmu ya Allah.
Tafadhali naomba uweze kunitoa katika haya matatizo Mwenyezi Mungu.
Permisi, Pak.
Sasa bibi anajaribu kuweza kuhangaika huku na huku, kujaribu kuulizia baadhi ya watu kwamba kuna mjukuu wangu mdogo alikuwa ameweza kujitanda hijab, nahitaji kuweza kumtambua. Lakini wakati huo kile kimondo kumbe, kasi yote ambayo ilikuwa inaondoka ilikuwa ikimdondosha kiumbe huyu hapa. Huyu si binadamu wa kawaida, huyu ndiye malaika ambaye inasadikika alikuwa ameweza kutumwa katika hii dunia baada ya kuweza kusikia kilio cha huyu mjukuu au kilio cha huyu mtoto, basi moja kwa moja malaika ameagizwa kwa sababu ya kuja kumsaidia huyu. Angalia amekuja katika hii dunia, yuko anasema yuko uchi, maana yake hajavaa nguo kama alivyoweza kuzaliwa. Lakini pembeni anakuja na kuweza kuona nguo, inamaanisha sasa huu ni wakati wake yeye wa kuvaa kama binadamu, aliyekuwa kwamba ameweza kushushwa kama binadamu. Wanaita malaika, naitambulisha soon as possible na zamandana kitaa chako kupitia Universal Production, jumba la burudani, na chata Red Lion inazidi kuweza kutambaa.
Nasina au akhtana.
Haya, binti anasema Mwenyezi Mungu naomba uweze kutusaidia, hakika wewe ndiye ambaye unaweza kufanya lolote, jema au baya. Mwenyezi Mungu naomba uweze kuniokoa mimi kama ulivyoweza kuokoa wale ambao walikuwapo kabla yetu sisi.
Wa'fu
Naomba uweze kunipa afya mimi, naomba uweze kunisamehe mimi.
Anta maulana fansurna.
Nasema anta maulana fansurna ala alqawmi alkafirin, hakika wewe peke yake ndiye ambaye unaweza ukaokoa au unaweza ukanilinda kwa hawa makafiri, hawa watu wabaya. Bibi anajaribu kuweza kuhangaika upande wa pili, anajaribu kuweza kumuulizia mjukuu wake Afta, lakini haonekani. Wanaita malaika. Bahati la kwamba binti tambuni kipofu, anazidi kusonga mbele, masikini anakuja kukutana na wale watu ambao walikuwa wameweza kutumia nguvu kubwa sana kuweza kuwakimbia, lakini hatima yake bibi hajamuona mjukuu wake, na mjukuu wake tayari ameweza kuingia katika matatizo makubwa. Ewana, inakuaje? Hii hapa tunazidi kuitambulisha na muda si mrefu na zamana ndani kita chako wanaita malaika. Wakati hawa wanahangaika, ghafla anakuja yule malaika akiwa kashavalia nguo na benye.
Lepaskan dia.
Jaribuni kuweza kumwacha binti. Wewe ni nani hasa? We hatari.
Ilibidi kwanza wabote, japo kwamba ni malaika, lakini wanasema ina lazimu tatasto. Wanaita Malaika naitambulisha soon as possible na zamani yake taa chako kama kawaida, kama kasi kama das 0654860881 au 0673114323. Tukutane katika hii hapa ya ukweli kabisa, wanaita Malaika. Chao.